E bana, mambo yanazidi kuwa moto kabisa. Hii ni baada tu ya msanii kutoka kwenye rebo ya WCB Rayvanny ameweza kuachia nyimbo yake ya Singeli ambayo of course kwa msanii Rayvanny ni mara ya kwanza kuimba ya Singeli, lakini tumeona katikati hapo kumekuwa na nyimbo nyingi za Singeli na tunaona kabisa kwamba muziki wa Singeli sasa hivi ni moja ya muziki ambao unaenda kimataifa. Hii ni baada tu ya msanii Harmonize kutoa nyimbo yake ya Hujanikomoa yenye maazi ya Singeli, lakini baadaye msanii kutoka kwenye rebo ya Wasafi pia Lavalava aliweza kuachia nyimbo yake ya Wanga pamoja na Meja Kunta ambaye pia iliweza kufika mbali zaidi, ikapelekea hadi producer kutoka nchini Marekani Swizz Beatz kuicheza na kuipost kwenye peji yake ya Instagram. Ikawa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, vijembe vikawa vingi kwa WCB kupitia msanii Harmonize, na wakawa wanamsema sana kwamba wao ndio wamepeleka muziki wa Singeli kimataifa. Tukajua kabisa kwamba labda maneno na vitendo vimeishia hapo, lakini sasa hivi kitu ambacho kina trendi ni kwamba msanii kutoka kwenye rebo ya Wasafi Rayvanny ameweza kuachia singeli yake ambayo inafahamika kama Miss Buza, ambayo masaa machache ambayo yamepita ameweza kuiachia. Lakini kuna vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi kwamba muziki wa singeli sasa hivi ndio muziki ambao watu wengi wanataka kufanya, kwa sababu baada ya kufanya msanii Harmonize amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wameshawishi wasanii wengine kufanya, na hivyo tunaamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wameweza kushawishi ama kufikisha mziki wa Singeli kimataifa zaidi, kwa sababu ndio msanii wa kwanza ambaye anafahamika kimataifa kufanya muziki huo, lakini pia ukaenda kimataifa zaidi. Baada ya Harmonize akaachia nyimbo Lavalava na muziki wa Singeli sasa hivi zidi kuenda kimataifa zaidi. Lakini Rayvanny amemshirikisha Dulla Makabila na nyimbo yao ina dakika 5, na ukirudi kwenye nyimbo ya Harmonize pia nyimbo yake pia ilikuwa na dakika 5, lakini Harmonize alipata comment mbalimbali, lakini pia maneno ya Rebo WCB yalikuwa akimwambia Harmonize kwamba hajui kuimba Singeli kwa sababu aliimba Singeli ndefu sana, yani aliimba takriban dakika 5, lakini tumeona kwenye nyimbo ya Rayvanny pia ameimba dakika 5. Tunaona kabisa kwamba maneno ya Rebo WCB yalikuwa tu kumpa pressure Harmonize na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaamini kabisa sasa hivi muziki wa Singeli unaenda kutoboa kimataifa, kwa sababu tayari wasanii wakubwa wote ambao wanaiwakilisha Tanzania vizuri wameanza kuimba muziki wa Singeli. Lakini tunaweza kumpa pongezi Harmonize kwa sababu ameweza kuleta ushawishi mkubwa. Tunaweza kusema kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao tayari wameamua kubeba muziki wa Singeli kupeleka kimataifa zaidi. Lakini pia mapokezi ya muziki wa Singeli yamekuwa makubwa, ndio sababu ya msingi ambayo imefanya wasanii wengi kuendelea kufanya muziki huo. Tuliona kwa Harmonize akafuata Lavalava, lakini sasa hivi hata Rayvanny pia ametoa Singeli yake na akamshirikisha mfalme wa muziki huo ambaye ni Dulla Makabila, ambaye wiki kadhaa ambazo zimepita alikuwa amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoa nyimbo yake ya Singeli ambayo aliipa jina la Kama Ningekuwa Dem, na of course tumeona video yake, kuna sehemu amevaa mavazi ya kike na vitu kama hivyo, na watu wengi wakatamani kujua kwa nini alifanya hivyo, lakini kwa upande wake akasema kwamba anatengeneza utofauti wa kazi zake, kwamba ubunifu mwingi na vitu kama hivyo, lakini watu wengi hawakupendezwa na kile ambacho alikifanya. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba muziki wa Singeli tukiubeba tukaupa support ya kutosha unaweza ukatoboa kimataifa na ukatuweka kwenye ramani mzuri ki international ama vipi? Kwa sababu umekuwa ni muziki fulani hivi ambao kozi zamani tulikuwa tunauchukulia kwamba ni muziki wa wauni na watu wengi walikuwa hawaupendi, lakini sasa hivi baada ya Harmonize kufungua njia zote za muziki huo tumeona matunda yake, muziki huo umefika mbali. Lakini pia tunajiuliza kwamba tukiupa support unaweza ukatupa taswira gani kwa labda kimataifa zaidi. Niachie comment utaniambia kuhusiana na hiko. Lakini pia vitu vingi ambavyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba siku zote wasanii walikuwa wapi baada ya kufanya Harmonize ndio watu wengine wameanza kufanya na vitu kama hivyo. Lakini pia tunashukuru kwamba muziki wetu bado unaendelea kwenda kimataifa zaidi. Tumeona Harmonize ameachia, lakini pia sasa hivi hadi Rayvanny pia ana nyimbo yake ya Miss Buza ambaye ametoa dakika kadhaa ambazo zimepita, lakini pia tunategemea kwamba hata Diamond Platnumz pia anaweza akaachia Singeli muda wowote, kwa sababu ni muziki ambao tayari umeanza kupendwa na watu wengi. Nikumbushe kitu kimoja kwamba Diamond Platnumz pia alivyoenda Rose Angela kufanya show yake aliweza kupita kwenye studio za Swizz Beatz ambaye aliweza kuiposti singeli ya Lavalava, na of course amefanya kazi pale, hatujua ni kazi ya aina gani kwamba ameweza kurekodi singeli, na tukiangalia kwamba producer huyo muziki wa singeli alikuwa ameuelewa sana, na tunaamini kabisa labda ameweza kufanya muziki wa aina hiyo kwa sababu ameonekana kabisa ni producer ambaye ameupenda ladha ya singeli, na sasa hivi tunaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz pia ataubeba muziki huo, huku tukisema kwamba Harmonize ndio msanii wa kwanza kubeba muziki wa singeli kupeleka kimataifa zaidi. Lakini tumeona maneno mengi kutoka kwenye rebo ya WCB kwamba wao ndo wanaopeleka muziki wa singeli kimataifa, lakini tunarudi nyuma kwamba nani ambaye ameweza kufanya yani nani ambaye wa kwanza kufanya huo muziki ni Harmonize. Kwa hiyo lazima tumpongeze Harmonize, lakini pia tutampongeza Lavalava kwa kuendelea kuupa support muziki wa singeli na wasanii wa singeli waweze kutoboa kimataifa zaidi. So sasa hivi ni kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na muziki wa singeli unaendelea kupaa kwenda kimataifa zaidi. Comment zimekuwa nyingi sana kupitia nyimbo ya msanii Rayvanny hii ambayo ameweza kuiachia masaa machache ambayo yamepita. Wapo ambao wameweza kumpongeza, lakini pia unajua tena kwamba kwenye mitandao ya kijamii kila mtu anakuwa anaongea lile ambalo anaona yeye. Kuna wengine wamemponda kwamba hajui kuimba singeli, lakini wengine wamezidi kumsifia kwamba ni msanii ambaye ameweza kufiti kwenye muziki huo wa singeli. Wengine wamemwambia kwamba Rayvanny amemuiga Harmonize baada ya kutoa singeli yake ya Hujanikomoa ambayo ina dakika 5, ameimba dakika 5, lakini yeye pia ameonyesha kwamba uwezo wa kumfikia pia Harmonize anao na ameweza kuachia nyimbo hiyo ya dakika 5. So kila mtu amekuwa akitoa comment mbalimbali. Kwa upande wako pia utaniacha comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, kwa sababu kila mtu amekuwa akitoa comment mbalimbali, lakini pia niweke comment kuhusiana na nyimbo ya Rayvanny ambayo inaitwa Miss Buza ambayo masaa machache ambayo amepita ameweza kuiachia. Lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea. Lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, tutumie jina moja tu ambalo ni Shingo TV, itakuwa poa sana.